أحبك ربي, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, tukiwa tunaongozana katika yale ambayo kwamba yenye kunifanya mimi hapa na wewe tuwe tutachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufanya ni mawalii wake jalla jalaluhu. Wallahi, lakini tuahidiane mimi na wewe kumkabidhi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu bila ya kumfungamanisha na mwingine yoyote kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwe kupenda kwetu tunapenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuchukia kwetu ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, kutoa kwetu ni kwa ajili yake jalla jalaluhu, na kukataza kwetu iwe ni kwa ajili yake jalla jalaluhu. Naam, hivi ndivyo anavyotakaniwa Muislamu aishi na Mola wake katika ulimwengu wake katika hali hii. Kila akitizama Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu, afahamu ya kuwa na aone katika nyoyo zetu ya kuwa hatutaki chochote katika ulimwengu huu wala katika akhira, isipokuwa tumeshughulishwa na moja tu, vipi atatuelea radhi yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, wa ridwanun min Allahi akbar, hakuna zaidi ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini as-sil'atu ghaliya, tufahamu ya kuwa biashara hii ni ghali wallahi, ni lazima tujitolee kwa nyoyo zetu. Aliulizwa al-Imamu ad-Darani, ewe Imam, ni amali gani ambayo kwamba iliyotukufu bin Adam anaweza kujikaribisha nayo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye akawa ni mwenye kupendwa na Allahu jalla jalaluhu? Imamu akalia na akalia akalia, kisha akasema ya kuwa hakuna amali tukufu zaidi ya hii ambayo kwamba anapotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako aone ya kuwa moyo wako umeshughulishwa na kutafuta radhi yake jalla jalaluhu. Hauna haja moyo wako na dunia hii, hauna haja moyo wako na akhira, hautaki chochote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.